Mtaalamu, tulikubaliana nilale hapa ndani ya siku 3. Leo ni siku ya 5. Sioni dalili zozote zile za maendeleo yoyote. Samahani, naomba unipe ruhusa niondoke nirudi kwangu. Mimi siwezi kuvunja ndoa yangu kwa sababu yako. Nahitaji niende kwangu nikajue maendeleo ya nyumbani kwangu.
Mwanamke, hapo unakosea masharti. Kumbuka tumebaki hatua za mwisho kabisa kukamilisha zoezi letu. Kwa nini unakata tamaa?
Nisikilize kwa makini. Wewe unasema hizo dakika za mwisho, hizo dakika za mwisho utazimalizia nikiwa kwangu. Kwa sababu kwanza sikuelewi, mganga mwenyewe unaonekana wewe mganga ni wa muongo wewe. Mbona sioni maajabu yoyote?
Mwanamke, unawezaje kupata ujasiri wa kunidharau na kunitukana mbele ya kilinge? Unataka nikufanye kitu kibaya ili uthibitishe kuwa nina maajabu?
Asha shoga yangu, umefanya jambo kubwa. Ningekuwa na uwezo ningeenda kukujengea sanamu pale posta. Yaani kusababisha sisi tuingie Uturuki, hilo jambo siwezi kulisahau kamwe.
Wewe Feti, ina maana ulizani mimi naongea vitu vya mzaha? Niko serious shogangu. Sasa tunaingia zetu Uturuki, yaani huko inabidi tukapiga hela, tukirudi hapa nyumbani tuwe maslay queen wa level A.
Lakini hata hivyo nina uoga kweli wa kuwa juu ya ndege. Yaani mapigo ya moyo yanaenda kasi kweli Asha.
We nawe Feti, acha uoga. Hii ndege professional, watu kama Majaliwa wako kama 200 humu. Ikitokea ajali unaokolewa mara moja.
Asha, hapo umenifunga kamba. Majaliwa kwenye ndege ya wazungu kafata nini tena? We nawe jamani.
Na kweli shogangu, hapo nimeongeza chumvi. Golikipa Meja alitoka, goli lilikuwa wazi. Tuachane kwanza na stori za mahajali bwana we. Ajali za nini watu tuko angani huku? Tuongee habari za kwenda kupiga hela. Mimi nakwambia kitu kimoja Feti, tukifika Uturuki, mimi na wewe la kwetu liwe moja shogangu, tusije tukasalitiana.
Labda wewe ndo nisaliti mimi Asha. Mimi nakusaliti vipi shoga yangu? Wewe roho yangu kabisa jamani.
Cheche kule kuvisalanga shilanga shilanga timbwalelo.
Samahani sana mganga. Niliongea hivyo kwa sababu nilikuwa nina jazba. Kwa hiyo naomba unisamee. Hebu kumbuka kwanza, nimekaa hapa kwa siku ngapi na tumefanya mambo mangapi, lakini sioni dalili zozote. Na isitoshe mimi ni mke wa mtu. Mume wangu huko nyumbani itakuwaje na nilimwaga siku 3 tu?
Hapo sasa utachagua wewe kitu kimoja. Urudi nyumbani kwako na ndoa yako ikiendelea kuwa na changamoto, au ubaki hapa ili uondoke ukiwa umekamilisha kila kitu na ukaitawale ndoa yako. Wewe kama mwanamke ukawe juu ya mume wako. Hata hivyo, tumebakisha siku moja tu, yani usiku huu pekee. Kesho asubuhi kukikucha, kila kitu kitakuwa kimekwisha. Na hapo sasa utakuwa huru kurudi kwa mume wako.
Mganga, naomba kweli kesho iwe siku ya mwisho.
Usijali kwa hilo. Aya, sasa ondoa nguo zako mwilini ili tuendelee na dawa ya usiku. Mke wangu, karibu sana. Vipi maendeleo ya mama?
Mama anaendelea vizuri, lakini bado anaoma. Nisingeweza kuendelea kubaki maana nilikuwaga kule nakaa siku 3 na leo ni siku ya 5.
Ah, mke wangu, hapo siungani mkono na wewe. Ina maana umeamua kurudi ikiwa hali ya mama bado sio nzuri? Hivi kweli mimi ni wa muhimu kuliko mama? Hapana Amanda, umekosea. Ulitakiwa kubaki hadi pale afya ya mama itakapotengamaa.
Ni kweli mume wangu, lakini nilihofia kukukwaza.
Mama, kumbe ni wewe. Shikamoo. Karibu sana nyumbani.
We mtoto wa changu doa wewe, tena unikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Mimi sio mamako.
Samahani mama, nilikuwa nakusalimia tu.
Yaani we Alex, umeona umrudishe huyu sidiko wako humu ndani, si ndio eh? Si nilikwambia kuwa simuhitaji? Unatafuta sababu tuachane, si ndio eh?
Lakini Amanda, huyu ni mtoto wangu. Nitawezaje kumfukuza na ikiwa mama yake hayupo? Namaanisha hana sehemu nyingine ya kwenda isipokuwa hapa nyumbani kwa baba yake.
Hivi wewe, wakati unaniambia kuwa huyu sio mtoto wako ulikuwa umelewa au ulikuwa umelogwa? Mbona sikuelewi? Na ingalikuwa ulitamka mwenyewe kwa mdomo wako kuwa huyu mtoto umesingiziwa, leo vipi namuona humu ndani?
Amanda, mke wangu, hata mimi najiuliza, hivi niliwezaje kumkataa Fiona wakati ule? Nahisi kama nilirogwa. Ukweli ni kwamba Fiona ni binti yangu na natamani tushirikiane kumlea mke wangu. Huyu ni mtoto na anastahili kupata malezi ya mimi baba yake.
Alex, mimi sina muda wa kulea mtoto wa mtu. Utachagua kati ya haya mawili. Mimi niondoke mwanao abaki, au mwanao aondoke mimi nibaki.